Mnaendelea vizuri lakini mko
Tuko vizuri.
Ah, tuko vizuri.
vizuri eh? Sawa. Sasa last week niliwatajia mtu mmoja anaitwa Edson Arantes do Nascimento. Utakuwa unamkumbuka ami?
Nani huyo?
Edson Arantes do Nascimento.
Huyo mwenye ushawishi kwenye nini?
Mwenye hilo jina unamkumbuka?
Si ndio tunasema mwenye ushawishi kwenye zile mashabiki, si ndio? Kweli?
Huyu bwana ndo Pele ambaye mkikaaga mnaambiana bwana
Ah, Pele, amecheza kama Pele.
Anacheza
umecheza kama
Huyo
kama Pele.
Pele na nini.
ehe, Pele.
Hey, la jina hilo jamani.
Jina lake kamili anaitwa Edson Arantes do Nascimento. Kwa tuachane na mafanikio yake ambayo ameyapata,
Oh, tubaki tu na Pele nafikiri.
Ehe.
ni legendary mkubwa sana kwenye soka.
Ndio.
Of course.
Na kuna watu walikuwa hawajawahi kumjua Pele ila walianza kulijua jina kabla ya Pele mwenyewe.
Yes, me being an example.
Umeelewa eh? Huyu bwana alianza kucheza mpira akiwa na umri wa miaka 15.
Dang.
Akiwa na umri wa miaka 16 alianza kutumikia national team Brazil na ana World Cups 3 kwenye karia yake.
So young. Ndio. Ndio.
Mwaka 1952, 56, alafu na nyingine huko kwenye miaka ya 1970.
70 miaka ya nyuma huko
Ya miaka ya nyuma sana. Sasa tuachane na mafanikio yake. Leo nataka nigusie kitu kimoja tu. Unajua kwenye marketing strategies, ziko marketing strategies nyingi sana ambazo watu wanazitumia. Na moja kati ya kampuni ambayo inatengeneza vifaa vya michezo kubwa na maarufu, nahitaji sijui, is it Puma or Puma? Mtakuwa mmenielewa.
Puma.
Either it's mwingine ni pronunciation tu, mwingine anaweza sema Puma, mwingine anaweza sema Puma. Kwa leo nataka tuwagusie hawa.
Kwa sisi tubaki na Puma.
Kwa sisi tubaki na Puma eh? Yeah, Puma. Hawa bwana walitumia marketing strategy moja kali sana mwaka 1970. Mwaka 1900, miaka ya nyuma sana.
Miaka ya nyuma huko. Wazee wanakuambia miaka dahari.
Mwaka 1970 ulikuwa ni mwaka wa kombe la dunia ambao lilifanyika nchini Mexico ama Mexico kama wenyewe wanavyoiita.
Grrrta. Ndio.
Ya, na michuano ilianza kuanzia tarehe 31 Mei mpaka tarehe 21 Juni pale Mexico ama Mexico.
Ndio.
Sasa moja kati ya mastaa kwenye ile World Cup alikuwa ni Edson Arantes do Nascimento, Pele.
Ndio.
Sasa Puma, moja kati ya brand kubwa za michezo, walikuwa wanataka kubust, kama wanavyosema mwenyewe, walikuwa wanataka kubust,
Kubasti ndio.
Basi.
Waondoke.
waondoke.
Muda ndo hawana, ndio.
Wanafanyaje? Wakatumia market strategy moja, kwa sababu Pele ni star na Pele ni center forward.
Ndio. Mkubwa duniani.
Kwa kipindi kile mpira unapoanzishwa kati, either ndo kuanza mpira kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili ama kama ni goli ama ni whatsoever, mara nyingi huwa unaanzishwa pale na center forward. Umeelewa eh? Na mpira, moja kati ya zile sheria ndogo ndogo za mpira, wewe ukianzisha mpira kipindi cha kwanza, kipindi cha pili inaanzisha timu nyingine. Unapata hiyo point hapo.
Ndio.
Lakini kumbuka nakupa tip nyingine, chukua. Ukiona timu inaanzisha mpira pale, basi ujue kapteni wake ame lose kwenye kutoss coin.
Ya, ndio. Kwenye kuflip huona,
Kabla mpira pale kwenye kutoss coin pale.
Kuna kuchagua kichwa na mwenge.
Kichwa na mwenge pale, makapteni wawili wanavyoitwa. Kwa hiyo kapteni anayeshinda anapewa jukumu la kuchagua upande wa timu yake itakapoanzia.
Ianze, ndio.
Okay.
Kama mimi nitaanza kutoka goli la huku kufunga huku. Kwa hiyo yule aliyepoteza ndo anaambiwa utaanzisha mpira. Kwa hiyo wao wakianzisha first half, second half mtaanzisha nyinyi hapo mpira. Lakini kwa taratibu mpira ule utakavyokuwa unaanzishwa pale utaanzishwa na center forward. Kwa kawaida na timu nyingi zinafanya hivyo. Sasa kwa wakati huo sheria jinsi zilivyokuwa, walikuwa lazima waanzishe watu wawili ambao mnapasiana kidogo kucross kuja kwenye upande wa mpinzani, alafu mnaweza mkaurudisha nyuma kwa pass, kupass kwa teammates wenu.
Ndio, ndio.
Sasa Puma alikuwa anatafuta namna ya kubust mwaka 1970 hapo kwenye World Cup, tuna bust vipi?
70. Ndio. Tunaingiaje mjini?
Na Pele naye ni moja kati ya mastaa waliomo kwenye hiyo tournament na ni moja kati ya mtu ambaye anapiga Puma.
Ndio.
Sasa tunafanyaje? Wakamlipa bwana Pele kiasi cha dola 120,000 kwa wakati huo.
Ni hela nyingi sana.
Kwa wakati huo dola 120,000 kwamba bwana Pele kwenye kuanzisha mpira pale omba sekunde chache za kufunga kamba kiatu.
Yaani ni hela nyingi sana.
Kwa automatically lazima ile kamera izoom kwenye kiatu pale unavyofunga.
Ifocus.
Wewe ni star. Umeelewa? Na wewe kama utakuwa umesimamisha mpira kwa sekunde kadhaa kuanza kwa ajili ya kufunga kiatu, kwa sababu mpira unapoanzishwa pale lazima kamera imulike pale mpira unapoanza.
Tayari ni story hiyo. Yeah, yeah.
Of course.
Kwa hiyo wewe utakapoomba sekunde kadhaa kwa ajili ya kufunga kamba, maana yake tayari focus ya ile kamera inakuwa kwenye pale, tayari brand yetu inaenda mjini.
Lazima yes.
Mbinguni alia, usikimbilie sana.
Sio njia yake sio nzuri ya kufika huko. Umeona bwana? Kwa alimlipa kiasi cha dola 120,000. Sasa hii dola 120,000 kwa mwaka 1970, nimeingia kwenye mchakato wangu wa kupata thamani ya sasa hivi inflation, nikaweza kupata mpaka kwa bei ya 2024.
Wakati huu, yeah.
Kwa 2025 nimeshindwa kupata.
Ndio.
Lakini mpaka 2024 hii pesa ingekuwa na thamani ya dola 971,000.
Ndio. Tuseme dola milioni 1.
Umeelewa vizuri?
Wastani wa dola milioni 1.
Wastani wa dola milioni 1 by inflation.
Bilioni 2 laki bilioni 2 milioni 700.
Na kitu. Ya, lakini sasa ya kwa wakamlipa pesa hiyo ambayo kwa mpaka 2021 tuseme ni 971,000.
2.7 B somewhere around there.
Tuipigie tu exactly kwa hesabu hiyo. Umeelewa? Ambayo kitanzania ingekuwa ni bilioni 2.5.
2.5 B.
2.5 B Puma walimlipa Pele kwa ajili ya kufunga afunge tu kamba za kiatu chake pale wakati mpira unaanza.
Kwa sekunde chache tu. Tunase hilo tukio, ndio.
Na hii ilikuwa ni mechi ya fainali ya Brazil against Italy ambapo Brazil aliibuka kwa ushindi wa kamba 4-1. Edson Arantes do Nascimento akiingia kambani mara moja. Umenipata vizuri?
Alifunga goli moja time hiyo.
Ehe. Sasa basi matokeo ya hii pale pale Puma ilipanda, mauzo yake yalipanda kwa 300%.
Bana. Kipindi hicho 1970.
Na 70, Mauzo ya Puma yakapanda kwa 300%.
So mchezo.
Sasa who knows 300% ya mauzo ya Puma ni ngapi?
Ni hela nyingi sana.
Hiyo ni hesabu ambayo tumeshindwa kuipata kwa sababu hatukuwa na hesabu zao za mwaka, za mauzo ya mwaka za uhakika.
Hauwezi kuipata. Za uhakika.
Kwa ndio maana tumeshindwa kupata
Yeah. Lakini unaweza tu ukapata picha, itakuwa ni asilimia kubwa sana.
kubwa sana.
Yeah.
300% ni nyingi mno.
Ni nyingi mno.
Kwa sababu kitu kikipanda kwa 100% tu tayari unajua kwamba hiyo ni kubwa kiasi.
Tayari. Sasa imepanda.
Sasa mara tatu ya 100 ndio imepanda kwa 300%.
Sio mchezo.
Kwa hiyo Puma walitumia hii strategy kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Puma inaenda mjini mwaka 1970. Kwa mwaka 1970 Edson Arantes do Nascimento Pele alishakuwa star mkubwa wa kulipwa kiasi cha dola 120,000 kwa ajili ya kufunga tu kamba pale kile kiatu.
20. Kwa sekunde tena, waambie ni kwa sekunde chache tu.
Kwa sekunde chache tu, yani sekunde ambazo unatumia kufunga kamba za viatu ndio sekunde ambazo Puma walimlipa Pele dola 120,000 ambayo mpaka 2024 kwa hela za Kitanzania ingekuwa ni bilioni 2.5, ili Puma ionekane iwe focused kwenye kamera na mauzo yake yakapanda kwa 300% kwa mwaka huo. Kwa hiyo that's how influential Edson Arantes do Nascimento Pele.
Wasafi Soap, usafi kama wote.